Karibu kwenye episode 2 ya mzigo wa Step Aside. Kama uliikosa basi angalia kwenye video zilizopita, utakutana na Step Aside mzigo wa kwanza. Kama mnakumbuka tuliishia pale ambapo bidada Zikora amekiri wazi kwamba anampenda sana T na kiukweli anachanganyikiwa kila anapomuona. Sasa tunaendelea na mzigo wetu. Hii ni Bongo Connect, mimi naitwa L5. Hakikisha umesubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Tuendelee na episode yetu ya pili. Obina anamueleza mama yake namna ambavyo yeye na ndugu yake Tokumbo wamekaa sawa, na anamshauri kuwa yeye aonane na mama yake Tokumbo ili aombe msamaha na mambo yaishe. Lakini kiukweli bi mkubwa haamini kama Tokumbo ameamua yaishe kirahisi hivi. Anasema inabidi uwe makini, hawa watu sio kuwaamini kabisa. Na kiukweli upande wa Tokumbo na Zikora mambo yameiva sana, mambo yao yako shwari kabisa. Bidada anaona mambo si ndo haya, anajiuliza jamaa alikuwa wapi muda wote huo wakati anateseka na mapenzi. Basi mida hii baada ya kupiga story sana na jamaa, bidada anamuaga jamaa, anasema kuna assignment anatakiwa kuzikamilisha na pia kuna mtu inabidi ampelekee assignment yake kwa sababu alikuwa anamsaidia kuifanya. Basi Zikora amekuja hapa kwa Obina, nimekuletea assignment yako, kwa heri. Ah, Zikora, mbona unaondoka haraka hivyo? Mimi nilijua unakaa, kwani kuna shida gani? Afu umebadilika sana. Yaani unauliza kuna shida gani wakati unajifanya uko busy sana na unizingatii kabisa kama zamani. Zikora, nisamehe sana. Tangu nilipoingia kazini kwenye kampuni ya mzee, mambo yamekuwa tofauti sana. Hey, kumbe na umeshaingia kwenye kampuni ya mzee na mimi sijui. Hapana Ziko, mambo yamekuwa mengi, hatujapata hata muda wa kuzungumza, ila nilikuwa natarajia kukwambia. Ah, kwa hiyo muda wa kuniambia nikusaidia sementi zako unao, ila muda wa kuniambia mambo yako mengine achana na mimi Obina. Nadhani umepata mtu wa muhimu ambaye unamueleza kila kitu chako. Bidada huyo akaondoka. Kiukweli ukaribu wao umepotea sana wakati huu. Obina ana kikao cha muhimu sana hapo ofisini. Hao jamaa inabidi wapatiwe faili. Obina analicheki faili alipokuwa ameliweka halipati. Jamaa anamwambia tukuelewi mzee, umeshatuweka zaidi ya lisaa hapa. Kama vipi achana nalo si tuondoke. Hapana mzee, lilikuwepo hapa, ngoja nilitafute. Yani kuna sehemu nimeliweka ila na hapa. Basi wakati jamaa anahangaika hapa, jamaa anataka kuondoka, basi anaingia Tokumbo hapa. Haina haja ya kuondoka brother, niko hapa kuliokuwa jahazi. Faili hili hapa na naombeni biashara ikamilike. Ah, inabidi muwe makini sana. Baba yenu hakuwahi kuwa hivi, hakuwahi kuwa mzembe kabisa. Huu ni uzembe sana. Msameheni sana mdogo wangu. Kama mnavyojua bado hana uzoefu na haya mambo, ila hakuna shida, nimeweza kumback up vizuri. Basi washikaji wakawa wamemalizana hapa wakaondoka. Tokumbo, umefanya nini? Maana nina uhakika kabisa ili faili nililiweka hapo ofisini kwangu. Sasa ukisema hivyo maana unanilaumu mimi tena kwa uzembe wako. Itakuwa ulijichanganya kijana. Ila cha msingi niko hapa kama nilivyokuahidi kuwa nitakusaidia na nimekusaidia, ila kuwa makini, ukizingua tena sijui kama bodi itakuelewa. Haya ndo mambo ya kifamilia mazito kwelikweli. Nadhani hivi ni vitimbu ambavyo Tokumbo ameanza kumwanzishia mshikaji wetu Obina. Basi leo Obina ameenda kumtembelea Zikora, anakutana na Diana, anamwambia hatimaye leo umetukumbuka umeona uje. Wewe acha tu. Zikora yuko wapi? Ziki ametoka, ameenda wapi? Kwa mavazi aliyokuwa amevaa inaonekana ametolewa out. Tena ni date, yuko na mshikaji wake. Uko serious? Ndio. Mbona uniulize hivyo? Afu unaniuliza kama una wivu na kuona au unampenda? Hamna bana. Okay, basi mimi ngoja niende. No bana, usiondoke Obina. Mimi mwenyewe pia nahitaji company. Kwa hiyo itakuwa sio mbaya kama tukikaa hapa tukapiga story mbili tatu au mimi sivutii. Ah, asante, mimi naondoka. Huyu mwanetu mzembe mzembe sana, amechimba. Huku kwenye deti wapendanao wanapiga zao mastori, wana enjoy, na Ziki anamwambia jamaa, sasa naomba uniambie kuhusu wewe. Okay, baba yangu amefariki. Ah jamani, pole sana. Usijali Ziki, nishapoa na naishi na mama yangu. Pia ninaye kakangu wa kambo. Oh kweli, kumbe una kaka? Sikuwahi kujua kabisa na hujawahi muongelea kabisa. Ah, achana naye. Itabidi tule. Hujawahi niambia kabisa kuhusu wewe na nitatamani sana kusikia. Naomba uniambie kuhusiana na yeye. Ziki, achana naye. Achana na hayo, itabidi tule. Jamaa akabadilisha maada hapa juu kwa juu. Basi Tokumbo anamrudisha Zikora home. Wakiwa kwenye gari, jamaa anamwambia kwamba yeye na ndugu yake hawako sawa kabisa. Kwa hiyo ndio maana hapendi kabisa kumzungumzia, na wameanza kuwa karibu muda mchache uliopita, na baba yao ndo alikuwa anajitahidi sana kuwaunganisha kama familia. Basi wamemalizana hapa, bidada anamshauri kidogo jamaa kwamba inabidi wayamalize kama ndugu. Basi baada ya hapo Ziko yuko na Diana. Basi baada ya hapo Zikora yuko na Diana. Bidada anamwambia unajua nani amekuja leo? Nani? Obina. Obina amekuja na kama kawaida alikuwa anakutafuta amekukosa. Oh sawa. Hey, ni hivyo tu. D, nimechoka kuzingatia mtu ambaye anizingatii. Acha ni focus na T wangu. Good night. Z huyo akaondoka zake. Si mnajua sasa hivi ameshapata tulizo la moyo.
Okay, baada ya siku kadhaa kupita, leo Obina ana kikao na wawakilishi wa bodi na wanamwambia kwa hii hasara ya upotevu wa pesa iliyofanyika inaonyesha shida ni wewe, kwa sababu haijawahi kutokea na wewe ndiye uliyesaini hizo document. Kwa hiyo unatakiwa ujue kuwa upo kwenye uchunguzi. Sijui unaelewa? Nimeelewa wakuu, japokuwa sihusiki kabisa na upotevu wa fedha, na ni kweli nimefanya uzembe kwa kutokupitia vizuri document, ni kweli kabisa, lakini pia bodi inapendekeza kuwa unatakiwa ujitoe kwenye nafasi yako kwa ya kuwa managing director haraka sana, ili uchunguzi ufanyike kwa uhuru kabisa, na ikitokea uko safi basi tutajua na kuangalia namna ya wewe kukurudisha au namna yoyote ya kufanya. Jamaa hoi haamini, lakini hana namna ya kufanya zaidi ya kukubaliana na hali. Huko kwa mwenetu Master Plan Tokumbo ametulia zake nyumbani, anajipigia juice taratibu. Obina amekuja amejaa kinoma. Tokumbo, umefanya nini? Oh, nimeamka, nimeoga, nimefanya mazoezi kidogo na sasa hivi nimetulia na kunywa juice. Oya, sipo kwenye utani kabisa mzee. Kwa hiyo ulinitega? Ah bro, tuheshimiane. Sio kosa langu kabisa. Na ujinga wako, ulitakiwa uwe makini upitie kabla ya kusaini. Haya, ona sasa, umeipa kampuni hasara na bodi iko sahihi kwa sababu wewe ndo umesaini. Tokumbo, tulikubaliana tunasaidiana na wewe ndo uliyepitia na uliniambia umekagua kila kitu kiko sawa. Wewe mshenzi nini? Wewe ndio ulitakiwa upitie au mimi? Kuna deki. Mimi sio mshenzi. Niite mshenzi tena uone. Wewe ni mshenzi. Kuba babake. Nani mshenzi? He, unanisukuma. Mimi mshenzi? Mshenzi wewe. He, basi watu wakakunjana hapa. Dada wa kazi ikabidi aje hapa kumwamulia. Ndio ikawa pona pona yao. Basi bi mkubwa wake Obina baada ya kujua kilichotokea akaja kuwashana moto na mama Tokumbo. Wewe mshenzi na mtoto wako mnajiona wajanja sana eh? Nani mshenzi? Wewe ndo mshenzi, ndio mwizi mkubwa. Umemrithisha hadi mwanao. Ulimuiba mume wangu, sasa hivi kijana wako anaiba mali za kampuni ya mume wangu. We koma wewe, mwanangu sio mwizi, ni litoto lako hilo lijambazi jambazi limemharibia mwanangu na tamaa zenu za mali. Basi mabi mkubwa nao akawashiana moto hapa, nusu sebule geuke ulingo wa moto hapa. Kiufupi hii ni vita ya wahenga. Basi kwa mwanetu Tokumbo sasa hivi angalau ana furaha na anafurahia sana hii hali, na hapa ipo na Zikora wanapiga zao story, na katika mazungumzo yao Zikora akawa anasisitiza jamaa aweke mambo sawa na familia yake. Jamaa anamwambia niko kwenye revenge mission na kwa hakika siwezi kumsamehe, lazima yeye na mama yake wahisi maumivu kama niliyoyapitia au zaidi kabisa. Oya, sio poa jamani, ana kinyongo kinoma, utazani yeye ndo aliibiwa mke. Na kwa mwanetu Obina kaja huku kwa kina Zikora na Diana, anamkuta Diana, jamaa akili haijatulia kabisa. Anamuuliza Zikora yuko wapi? Maana hapokei simu zangu wala meseji zangu, isije kuwa hayuko salama. Oh Obina, mimi nimekuambia Zikora yuko sawa na ninajua aliko. Kwa kiufupi hali yake iko sawa kabisa, hana muda na wewe. Kwa hiyo unaweza kuangalia tu upande wa pili kana kwamba unioni mimi au uone kama navutia au sikuvutii. Kwa lazima ung'ang'ane na huyo Zikora? Zikora naye si ni kama ndugu. Wewe unang'ang'ana na Zikora, yeye yuko na mpenzi wake huko ana enjoy. Kobi dada Diana anajaribu kujitengenezea mazingira kwa jamaa, lakini jamaa haelewi. Huku kwa Tokumbo anamwambia mama yake, naona niachane kabisa na aliyopita kwa kuwa adhabu niliyompatia Obina na mama yake nadhani inawatosha. Kwa hiyo naomba uwaalike kwa ajili ya dina. Natamani sasa rasmi kutimiza kile ambacho baba alikuwa anataka, familia iungane. Na akamuomba mama yake amuite mama Obina wazungumze aishe kwanza, alafu na yeye ataenda kuzungumza na Obina mambo yakae sawa. Basi mama yake anafurahi sana, akamuita Angela mama yake na Obina, wakazungumza hapa na kaeleza nia yake ya kuomba msamaha na pia kuwa yeye amemsamehe kabisa na kila kitu kiwe shwari. Basi mama Obina akamshukuru sana hadi akawa anapiga magoti. Basi msamaha ukawa umepitishwa hapa, ili hapa likawa ni kumbato zito la mama wahenga ambao waligombana sana kwa sababu ya mume. Basi pia Agnes mama yake Tokumbo akamwalika Angela mama yake Obina kwa ajili ya dina. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kiko shwari kati yao. Basi leo Zikora ameitwa nyumbani kwa Tokumbo na jamaa lengo lake kuu lilikuwa ni kumtongoza rasmi. Anamwambia bidada, najua tumekuwa kama kwenye mahusiano lakini sio rasmi, so you'll be my girl. Ah, jamani ndio nimekubali. Basi bidada akawa amejihakikishia rasmi hapa kwamba jimbo ni la kwangu, na jamaa akawa na uhakika kwamba mtoto nimemng'oa. Basi amerudi home ana furaha sana, anamwambia shoga yangu, sasa rasmi mimi na T tuko kwenye mahusiano na leo kanifungukia, kwa hiyo mambo pambe. Anakuja Obina hapa naye anaanza kumuomba msamaha bidada. Zikora, nimejua nilikuwa nakukosea sana kujifanya sikuoni. Kiukweli nimejua kuwa nakupenda sana, sitamani kukupoteza, nisamehe sana kwa kukupuuzia, nimejua kuwa ulikuwa unanipenda sana. Ah, Obina, ishia hapo hapo. Mimi nipo kwenye mahusiano na mtu wangu sasa hivi. Ziko, achana na huyo, niko hapa kwa ajili yako siku zote. Naomba Zii urudishe moyo nyuma. We koma wewe, hebu niache tafadhali. Bidada akaona huyu anataka kuniharibia furaha yangu, anataka kuniletea usiku kabisa kwenye mahusiano yangu. Basi jamaa Obina aamini ndo kamkosa mtoto hivi. Diana anamwangalia tu, basi unikubalie mimi wewe baba.
Basi baada ya yote kupita, basi ile dina ya familia ambayo ilikuwa imepangwa ndio hii hapo imeshatimia. Kwa hapa yupo mwanetu Tokunbo, Obina, mama yake Obina na mama yake Tokunbo. Wanasifia tu chakula pale, lakini pia wanajivunia kama familia kukaa kwa pamoja, na wanasema inawezekana mzee huko alipo anajivunia sana, na pia wanadhani mzee wao yuko pamoja nao hapa kiroho. Basi wakati unaendelea hapa na mazungumzo ya kifamilia, furaha, wanacheka na nini, mlango unagongwa. Tokunbo, ulikuwa unatarajia mtu? Ya ndio, nilisahau kuambia. Nimemwalika girlfriend wangu na nadhani haina shida, si ndio? Haina shida. Basi ngoja nikampokee. Jamaa huyo akaenda kumpokea mchumba. Basi jamaa huyo kwa malingo mapozi anakuja na demu wake Zikora. Sasa Zikora anakuja kuangalia mezani, sura inaanza kubadilika. Walio mezani nao wanashangaa. Obina na mama yake wanashangaa. Zikora, ni wewe? Kwani nyinyi mnamjua? Zikora, una date na kakangu? Huyu ni kakako? Subiri. Kwa hiyo ndo ulikuwa mpango wako Tokunbo? Huu ndo mpango wako wa kisasi ambao ulikuwa umeupanga? Hapana, sikuwa namaanisha hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unataka unitumie mimi kulipiza kisasi na ndugu yako, si ndio? Basi drama ndo zishaanza. Mwanetu Obina akachimba, akaona hii michezo ya kiduanzi siiwezi kabisa. Bidada naye anaondoka. Zikora, Zikora, wewe niache wewe mpumbavu wewe. Basi mama naye anamlalamikia. Kwa wewe Tokunbo, umeniambia mimi nimsamehe Obina na mama yake, alafu kumbe wewe una mipango yako mingine. Kwa umeamua unidhalilishe, si ndio? Basi noma kweli. Jamaa ya furaha yake ni hichi ambacho kinatokea, kumuumiza Obina na familia yake. Huko Obina hataki kumsikia kabisa Zikora. Zikora anamwambia subiri tuongee. Bidada anamwambia mimi sikujua kama ni kaka yako, na kiukweli haya yote ni kwa sababu yako. Mimi nilikuwa najaribu kujiweka jirani yako, lakini wewe unajifanya unioni, unanikaushia tu. Ha, kwa Zikora ni kosa langu, si ndio? Kwa kosa langu. Jamaa akaondoka kwa hasira. Kwa hapa kila mtu amepaniki kwa upande wake. Kwa kila mtu hapa ana maumivu yake. Bidada analalamika hapa, Tokunbo amenitumia mimi, kanifanya niharibu urafiki wangu na rafiki yangu. Kwa Diana kazi yake ni kumbembeleza bidada. Kiukweli ni huzuni sana kwa mwanetu, huku ni machozi yanamdondoka mpaka kamasi zinashuka. Analalamika tu kwa nimepoteza kazi, nimepoteza mchumba na nimepoteza familia. Mama hataki kumuelewa kabisa. Yaani umekaa unalialia hapo, unaacha kumfuata mchumba kule ukambembeleze. Basi Maza anamsisitizia kwamba achana yote, lakini hakikisha ule mchumba unamkomalia, kwa sababu ule dogo alikuwa anakupenda sana, anakuona wewe kila wakati kwenye shida, kwenye raha, lakini wewe ulikuwa unajifanya hata umuone. Hebu nenda kamfuate umuombe msamaha Zikora, sitaki kabisa kukuelewa. Basi leo mshikaji wetu Tokunbo amekuja kwa Zikora hapa na anamwambia nataka tuongee. Tuongee? Tuongee nini? Tuongee kuhusiana na mafanikio yako ya revenge. Basi tuchukue champagne hapa tusherekee. Hongera sana Tokunbo. Hapana Zikora, sikuwa namaanisha hivyo kabisa. Na kiukweli lengo langu lilikuwa ni kumuumiza Obina, ni kumuumiza mamake, lakini nimekuja kugundua najiumiza mimi na kuumiza wewe na muumiza na mamangu pia. Tokunbo, umenitumia mimi, umenitumia, umecheza na hisia zangu. Hivi unalijua hilo? Najua Zikora. Naomba unisamehe na ndio maana niko hapa kuomba msamaha. Hapana Tokunbo, ondoka. Yaani sitaki kabisa. Naomba unisikilize. Mimi nakupenda. Kiukweli mara ya kwanza lengo langu lilikuwa ni kumuumiza vibaya. Nilitaka ajisikie namna ambavyo nimejisikia maumivu makali niliyowahi kuyapitia. Lakini tangu nikutane na wewe imekuwa tofauti Zikora. Umenibadilisha kwa kiasi kikubwa. Mimi sikuwa huyu na kiukweli nakupenda. Sitamani kukupoteza. Sitamani nikikupoteza nitajutia. Wewe ni mtu mkubwa sana kwangu. Basi jamaa akampangilia mchumba hapa big time. Basi mwanetu Obina pia amekaa kwake sasa hivi hapa, ametulia sana, ni kama anawaza vitu vingi sana. Anaingia Zikora. Hey, Ziki, nini tena umekuja kufanya nini? Obina, naomba tuzungumze. Nimekuja kuomba msamaha. Zikora, sidhani kama ni wakati sahihi sasa hivi. Hapana Obina, nimekukosea sana. Kiukweli najihisi kama nimekukosea sana sana sana. Na kabla hajaendelea anakuta shosti yake Dana anatokea. Dana kwanza picha inaanza kavaa shati la mwana. Kiufupi hapa hamna hawa wana wanaelekea kupeana utelezi. Diana, rafiki yangu, umenisaliti. No Zikora, sijakusaliti. Na hamna kitu kibaya ambacho nakifanya, kwa sababu nilichokuwa nakijua unampenda sana Tokunbo, na kiukweli nilikuwa nampenda sana Obina. So sio mbaya nikaona kuwa naye. Basi bana, bidada haamini huwezi kukiona kitu bora mpaka pale kitakapoondoka kwenye maisha yako. Basi Ziki ikabidi arudi nyumbani. Hapa yuko na Tokunbo. Tokunbo anamwambia umekuwa upokei simu zangu wala hujibu meseji zangu. Wakaanza kujadili hapa. Zikora akamueleza kwamba nimegundua kwamba Obina na Dan wameingia kwenye mahusiano na nimemkuta Dan akiwa kwa Obina. Kwa anajieleza kwamba anajihisi amekuwa amesalitiwa. Jamaa anamwambia unahisi umesalitiwa kivipi? Unajua nini Tokunbo? Obina kwangu alikuwa kama kakaangu na Dan alikuwa kama rafiki yangu ambaye anaelekea kuwa ndugu yangu. Kuna hisi kama wamenizunguka. Kwa unahisi umekuwa betrayed kama dada? Ndio. Basi wakawa wanajadili pale, na baada ya mazungumzo marefu bidada akamwambia kwamba inabidi ukutane na Na kakako na muombane msamaha, msameane yaishe. Basi jamaa akamwambia nalifanyia kazi hilo na litakuwa sawa. Kama alivyoahidi, jamaa akakutana na kaka yake na anamwambia naomba msamaha sana, nisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia, nimekuharibia kwenye kampuni na kusababisha ufukuzwe kazi, lakini naomba unisamehe sana, na nimewapa polisi habari kuhusiana na watu ambao walisababisha anguko kwenye kampuni na wameshakamatwa, na kiukweli naomba niachie nafasi ambayo nilichukua ya kwako, na itabidi urudi kwenye nafasi yako, na kiukweli naomba unisamehe sana sana sana. Basi jamaa akakubali, asante, lakini nina swali moja kwako Tokumbo. Ni swali gani hilo? Unampenda kweli Zikora? Nampenda kwa moyo wangu wote. Basi wakazungumza mengi sana pale, na Tokumbo akamwelezea namna ambavyo Zikora amehusika kwa kiasi kikubwa kumbadilisha vitu ambavyo vilikuwa vigumu yeye kubadilika kwenye maisha. Basi kama mtu na ndugu yake wakapeana mkono pale wa heri na kuyamaliza kila kitu, kikawa kimeishia hapo. Na uhusiano la Obinna na Diane likawa la moto sana. Hapo unaendelea kuenjoy maisha mengine yameendelea, na Diane akawa na wengi kidogo. Hivi unanipenda kweli au unaamua tu kupona hisia zako baada ya kumkosa Zikora? Hapana Diane, kiukweli mimi nampenda Zikora kama dada yangu, na ile hali ya kwenda kumng'ang'ania na kusema nampenda kimapenzi, nadhani ilikuwa ni hofu na uoga wa kumpoteza mtu ninayempenda sana na mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Kwa nikajichanganya nikidhani nampenda kimapenzi, lakini kiukweli nakupenda sana Diane, na wewe ni mtu sahihi kwangu. Umenipenda kipindi ambacho mimi sikudhani kama mtu mwingine angenipenda. Basi mapenzi si ndo haya? Basi bana, leo kwa uhakika zaidi familia imekutana hapa kwa ajili ya msosi wa pamoja, na familia imeongezeka kwa ukweli, kwa sababu tunao mama wawili hapa, lakini pia tunaye Obinna na mpenzi wake Diane, lakini Tokumbo Junior yuko na kipenzi chake Zikora. Kwa hiyo ni furaha sana, na kiukweli wanaamini kwamba mzee William Tokumbo atakuwa na furaha sana kwa sababu hili jambo limetimia rasmi. Tokumbo anasema kuna kitu ambacho ningependa kukifanya hapa mbele ya familia. Jamaa anapiga goti, anamvisha pete ya uchumba Zikora kuyarasimisha mambo yakae sawa, na haya mambo yamekuwa ni ya furaha sana. Familia inagonga cheers na kila mtu ana furaha, ni makumbato humu ndani, na mzigo wetu unaishia hapa. Hii ni Bongo Connect. Mimi naitwa L5. Hii mizigo nayo mingi sana. Kuhakikisha umesubscribe na kuendelea kufuatilia akaunti yetu ya Bongo Connect. Kila kona tunapatikana kama Bongo Connect. Tukutane tena kwenye mizigo mingine. Chao.